Irene Uwoya ameweza kuzungumzwa sana leo social media kutokana na picha ambayo ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram, picha ambayo imepata comments nyingi sana kutokana na the way inavyoonekana. By the way, ni picha ambayo inaonekana amepigwa akiwa anafanyiwa massage na amelala, unafahamu tena kwenye mazingira ya kufanyiwa massage.
Lazima ujiachie, yani viungo viwe teke teke.
Yeah, lazima kidogo kwanza uwe utupu, kwa maana ya kwamba huna nguo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye picha hii sio kwamba akapigwa utupu, hapana, ila amewekwa mataulo, kwa maana ya kwamba kuna taulo limemfunika mgongoni kumsitiri kidogo, au sio?
Chris, ngoja kwanza.
Yeah.
Yaani ukifanya massage lazima uwe utupu.
Ndio lazima uwe mtupu.
Ah.
Ah, hujui?
Wa mnyama yani. Acha masiara bwana.
Lazima uwe mtupu mzee, yani hautaki kuvaa nguo. Yani kwa sababu ile unapakwa sio mafuta, mwanaume mwanamke lazima uwe utupu.
Hiyo mwanaume mwanamke. Ah, boxer.
Labda boxer tu tutavaa. Kuna wengine wanatolewa mpaka hizo.
Ah, hapo sawa. Sasa kwani sasa hapo boxer inapotolewa sasa hapo inakuwaje, massage gani hiyo?
Ndio. Eh? Unashangaa.
Kwenye makalio au
Kuna unatolewa mpaka boxer. Yaani boxer tu labda itokee, lakini unakuwa utupu. Yaani kwa maana ukiwa unafanywa massage unakuwa wewe kama ulivyozaliwa.
vile baada hapo na hivi massage baada ya hapo ina impact gani kwenye mwili wa mtu?
Inabidi nikupeleke siku moja mdogo wangu, manake inaonekana kuna vitu navimisi sana hiyo.
Ah, I say. No, najiuliza yani unajua vitu vingine bwana.
Umechekesha sana.
Sio poa.
Yeah, by the way, ndo hivyo unafanywa ukiwa mtupu kabisa. Sasa baada ya kuweka picha hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram, hii picha by the way imepata comments nyingi sana, watu wengi wakionekana imewavutia, wengine wamependa, especially wanaume wameweza kumwaga comments kama zote hapo.
Wabwanga.
Nimeona DJ Choka vile vile kaweza kucomment, anasema anatamani yeye angekuwa mataulo.
Awe taulo yani.
Umeona? Yale mataulo ambayo yamemfunika Irene Uwoya, basi anatamani angekuwa ndio yeye, au sio?
Uwoya kwenye maungo yake.
Na yeye kwenye caption kaandika morning baby, au sio? Lakini mbali na hivyo kuna mtu kamuuliza Irene anayekufanyia hapo massage ni nani kwenye comments.
Yeah. Yani.
Irene kamjibu kwamba ni baby, au sio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hajaenda kwenye zile sehemu ambazo unalipia na unafanyiwa. Kwa hiyo ni
Sijajua, inawezekana tu kamjibu tu kawaida ama,
labda home yani jamaa ndio anahusika yani.
na by the way sidhani kama yupo nyumbani kwa sababu unakumbuka siku kadhaa zilizopita aliweza kushare kwenye Insta story yake na kusema kwamba sasa hivi ni muda wa vacation tu, au sio?
Ah, bata limeanza. Yeah. Okay.
Kwamba ashafanya mambo yote, ametulia, sasa hivi ni muda wa kula bata la hapa na pale, au sio?
Bata kama lote.
So inawezekana pengine ni hotelini ama maeneo fulani, lakini hata kama mpenzi wake ndiye anamfanyia massage, sio kitu kibaya by the way.
Yeah. Yeah, Uwoya bwana amekuwa sasa hivi hapendi kuweka mahusiano yake wazi hadharani yani.
Yeah.
Unajua ninavyomuona ni mtu ambaye amechagua maisha ya kuishi kisirisiri na mpenzi wake. Unafahamu juzi kati hapa alikuwa na mahusiano ikawa hivi na vile. So sasa hivi pengine anaona ni bora sasa kuwa kimya. Unajua zile ili kuepusha drama za hapa na pale, kula bata kimya kimya na mpenzi wake na vitu kama hivyo.
Yeah.
So kitu kibaya.
That's right, man. So by the way, ni kitu kizuri kuweza kuweka mahusiano yake pembeni, sio kuleta social media.
Yeah, kabisa.
Ingawa sidhani kama uvumilivu huu atauweza.
Ataweza. Anaweza.
Itafika muda tu anaweza kumexpose na vitu vingine. By the way, ni maisha ambayo hapangiwi na mtu.
Ubaya unajua nini? Ubaya ni kwamba ukipenda sana yani picha, ukiona picha ya mtu wako unakuwa ni da, usinimposti, unajua zile.
Okay.
Usinimposti, afu ukiona mtu kama Uwoya anafuatiliwa sana na watu wengi, pengine anaamua kuwa kimya asimposti akiogopa manyakunyaku.
Yeah. Okay, inawezekana vile vile ikawa ni sababu.
Manyakunyaku sio poa mzee.
Yeah. So hii ni picha ambayo kama tulivyosema imeweza kupata comments nyingi sana na baadhi ya page nyingi sana hapa Instagram zimeweza kuichukua na kuiposti, watu wakitaka kuona mitazamo tofauti, au vipi?
Yeah.
Na kingine ambacho kimewashtua wengi like kuona baby anafanya massage. Yeah, ni issue ambayo watu wengi wameenda pale ku reply kujibu ile comment ya Irene Uwoya. By the way,
Itakuwa jamaa fundi. Ana uzoefu na hizi kazi. Umeona? Juzi tuliongea kuhusu mastaa ambao ukipitia peji zao lazima mfungo wako pengine unaweza ukawabatili, ukaharibu mfungo.
Uvurugike. Yeah.
So picha ya Uwoya leo pia ukiitazama vizuri kama umefunga, inaweza ikakupa shida kidogo.
Ikatengua saumu, au sio?
Ikatengua swaumu. Kwa hiyo jamani tujiangalie vizuri.
Bwana, sio mchezo. By the way, sasa ni maisha ambayo hakuna mtu anampangia mtu cha kuposti. As long as uvunji sheria za nchi, unafanya kitu sahihi, basi una uhuru wa kufanya chochote kile, au sio?
Ni kweli kabisa. Wewe kama hutaki kuangalia usiende.
Kama hutaki wewe, kama unaona funga yako hutaki iharibike msimu huu, basi jiepushe sana na masuala ya social media, kwa sababu unaweza usione picha tu ambazo pengine zimekutamanisha au kufanya vitu vingine, lakini unaweza kukutana na posti zingine ambazo zimekukera zikakuharibia siku yako na vitu vingine kama hivyo, ukakasirika. So yeah,
Hivi kufanya hizi nanio ni shilingi ngapi? Massage.
massage inategemeana na baadhi ya maeneo, alafu na kuna aina. Mimi sio mtu wa massage, lakini at least kuna Kuna aina ambazo unatakiwa kufanyiwa.
Yeah. Kama
Tutaongea off mic mdogo wangu. Mwaka huo kama design kama umepanic hivi. Una shauku ya kuijua hii kitu, eh?
Sija panic.
Angalia tusije tukakupoteza mdogo wangu kwa sababu kwa ugonjwa wako ulionao.
Ugonjwa gani? Oya, msimsikilize huyo, msimsikilize.
Anyways guys, share kwenye sehemu ya comments alafu tuambie una mtazamo gani kuhusiana na hii picha. Wewe umeshangaa kama walivyoshangaa wengine ama umeipenda kama walivyoipenda wengine? Share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.